Habarini watu wa Mungu na Watanzania wenzangu. Najua watu mbalimbali wanaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania kwa hiki tunachokipitia. Nami nimekuwa nikiomba pamoja na watu mbalimbali na wamekuwa wakinishirikisha kile ambacho Mungu anaonyesha, na ambacho kimenifanya nije kuleta mrejesho ni kwamba watu wengi wanaonyeshwa kitu kile kile kinachofanana. Hii imenifanya nione kwamba kuna kitu Mungu anataka tujue, ili tujue namna ya kusimama kuanzia hapa anapotujulisha. Watu wengi sana wameota ndoto za machafuko ya anga. Yaani ni wengi ambao wana maombi ambao wanashirikiana nao kuomba. Wengi wameota, wengine wameota kuna wingu zito, wengine wameota giza, wengine wameota kuna ndege zinakimbia huku na huko na watu wanakimbia kujificha. Kwa kweli tangu jana imenipa mzigo sana wa kuomba, na uzuri nilikuwa tu kwenye utulivu, sikuwa na majukumu mengine ya kufanya. Kumenichukua karibu siku nzima ya kuwa na utulivu mbele za Mungu. Kiu yangu nilikuwa natamani kujua kwa nini nimekuwa nikionyesha kitu ambacho kile kile kinafanana, ingawa mimi sikuonyeshwa kwa habari ya anga, ile nionyesha kwamba kuna chumba ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya chakula, lakini hicho baada ya hapo nikakuta kwamba kuna mafuriko, na nikawa najitahidi kuokoa sasa kile chakula kilichobaki. Lakini pia kuna mtu ambaye aliota ya kwamba kulikuwa kuna machafuko, yani anga lilikuwa limechafuka sana, na baadaye akaona nyota mbili. Baada ya anga kuchafuka ndo akaona nyota mbili zimeshuka kama mwanga, kama radi fulani hivi, zikampiga Rais Samia Suluhu Hassan mabegani, akadondoka. Namuita Samia rais kwa sababu kama Mungu akuepusha asiwe rais, basi maana yake Mungu ana kusudi. Kwa siwezi kuikana hiyo mamlaka, maana vita yetu sio kwa mwili, tunaenda kwenye, hatumtangulii Mungu, tunamfuata Mungu anavyotaka. Basi kwa hiyo siku ya jana imenipa wakati mgumu sana, nikawa natamani Mungu sema nami, sema nami, sema nami. Kuna wakati nikaamua kutulia sasa ili angalau nimsikie Mungu atakavyosema nami hata kwa njia nyingine. Nikiwa nimelala kifudifudi, mara nikapitiwa usingizi mfupi, likanijia andiko la kwamba kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, maana katika amani ya mji ule nanyi mtapata amani. Huo ujumbe unapatikana kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 7. Nikawa sijaelewa kwa nini huu ujumbe umenijia. Nikaendelea kuomba ili angalau nisikie ufafanuzi. Cha kwanza kabisa ambacho kikanijia ndani yangu ni kwa habari ya njia za Mungu. Hawa ni wana wa Israeli ambao Mungu aliwatoa kwenye nchi yao akawapeleka utumwani Babeli. Na kuna manabii wengi ambao walikuwa wanatabiri ya kwamba hakuna Mungu hajataka twende kwa utumwani. Lakini Yeremia akawa anawaambia kwamba ni kusudi la Mungu. Na Mungu hapa akawa anawaambia kwamba kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka. Maanake ilikuwa kusudi la Mungu wao wachukuliwe mateka. Kwa hilo andiko likanikumbusha kwamba kuna wakati mwingine njia za Mungu ni nje ya njia zetu. Yaani kila Mungu anachotaka kifanyike ni nje ya matakwa yetu. Kuna wakati ambapo Mungu anaamua kutupitisha mahali pagumu kwa ajili ya kusudi lake. Ni sawa tu na pale ambapo mtoto, mama mjamzito, ili azae mtoto, kuna wakati anapitia uchungu. Nani anapenda uchungu? Hakuna. Lakini kama unataka mtoto lazima uone nini? Uone uchungu. Kwa kuna mambo ambayo Mungu anataka yazaliwe kwenye taifa la Tanzania. Lakini kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba kwa zile ndoto za mwanzo kabisa ambazo nilikuwa naonyeshwa, zilikuwa zinaonyesha kwa habari ya maombi, Watu kusimama kwenye maombi na makongamano ya uamsho, lakini kwa sababu hayakufanyika ndo likaanza sasa ile ndota nini ya maandamano. Kama mnakumbuka nilisema, maanake Mungu alikuwa anatupa fezi, Mungu alikuwa anatupa hatua. Kuna jambo ambalo Mungu analo kwa ajili ya Tanzania na alitamani lifanyike, litimie kwa njia ya maombi tu, lakini tulipoacha kusimama kwenye maombi likaja hilo la maandamano. Kwa ndo maana hiki ndo kinachotusumbua kwamba tupo kwenye hatua ya maandamano ambayo Mungu ameyaruhusu. Na kuna siku moja niwasomea andiko kwamba nilikuwa ninaomba siku moja nikamwambia Mungu nipe andiko, nikajikuta nimefunua kitabu cha Ezekieli sura 41 au 42 ambayo inasema kwamba Mungu alimwambia Ezekieli kwamba augue, aomboleze kwa sababu wenye haki na wasio haki wote wataumia, wote watamwaga damu. Kwa nikawa nasema kwamba yamkini haya maandamano yataua, yatasababisha vifo au hatari hata kwa wenye haki, na ndio kilichotokea. Kwa hiyo sasa hili andiko liliponijia, manake nikawa sijaelewa kwamba Mungu, tunapitia wakati mgumu kama taifa. Hili andiko la kwamba tuutakie amani unamaanisha nini? Nilipokuwa naendelea kuomba, ndani yangu nikasikia hiki. Nasema ndani yangu ili niweke mstari kati yangu na Mungu. Nikisema Mungu akaniambia hivi, siwezi kuwa, sitamani kusema hivyo, ila nikasema ndani yangu nikasikia hivi. Basi ndani yangu nikasikia hiki ya kwamba Mungu anatutaka kama kweli hatutaki tuone machafuko yale ambayo watu wengi wanaonyeshwa, basi sisi tuwe wa kwanza kuitakia amani Tanzania. Yaani tusisubiri mtu mwingine atutafutie amani, tusisubiri serikali ambayo ndio imesababisha kuondoa amani, bali sisi watu wa Mungu, watu wapenda haki, tuwe sababu ya kuitafuta amani ya Tanzania. Tusisubiri watu wengine, yaani wao wawe ziada. Maana kama wakuweza kututunzia amani, kama wakuweza kuilinda amani tulipowasihi, tusitegemee kwamba watatuletea amani, bali sisi ndo tuvae jukumu la kuileta amani, la kuitafuta amani. Naomba nitasoma andiko hili, Waebrania 12 mstari wa 14. Nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Andiko hili linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Alisema subirini amani, bali kuitafuta. Kwa hiyo nilipokuwa naendelea kuomba, Mungu, tunatokaje hapa? Nini kifanyike ili tusione machafuko? Nikiwa ninaomba nikasikia andiko, ni kama ndani yangu limedropiwa andiko hili kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Manake sisi kama kanisa, kama wacha Mungu kwa dini zingine pia, maana tunapoenda kwenye jambo la kitaifa kuna mahali ambapo Mungu anatuunganisha kwa pamoja. Tunajua kuna Wakristo, kuna Waislamu. Kwa hiyo tunapokuja kama taifa, kuna mahali ambapo Mungu anatuunganisha kwa pamoja. Haki inatuunganisha kwa pamoja. Kwa hiyo manake kwa kila mmoja kutafuta amani. Nikija kwa imani yangu kama Mkristo, manake wa kwanza kutafuta amani, mahali pa kwanza kabisa kutafuta amani ni kwa Mungu. Maana Mungu ndiye chanzo cha amani. Mungu ndiye kisima cha amani. Nikirejea kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari kuanzia wa 6, inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Manake mfalme wa amani ni Yesu. Mfalme wa amani ni Yesu. Kwa hiyo ili tuione amani ya taifa la Tanzania, lazima tuitafute kwa mfalme wa nani? Wa amani. Yesu ndiye anayeweza kuleta amani kwenye taifa la Tanzania. Anaweza kuletaje? Kwa kumtafuta yeye, kwa kwenda kwake yeye, kumuita katika roho na kweli. Mfano sasa hivi kuna sauti zinazohamasisha maandamano. Sauti zinazohamasisha maombi zikiongezeka kuliko sauti zinazohamasisha maandamano, tunaweza tukaiona amani ya Tanzania. Amani ya Tanzania itakuja sio kwa kuwaomba serikali, sio kwa kuwasubiri serikali mezani, maana wao ndo sababu ya amani tuliyoipoteza. Kwa waliokupotezea amani, huwezi ukawasubiri wakuletea amani wakati wao ndo furaha yao. Maana kama uliwahitaji walinde amani yako na wakaondoka nayo, sio rahisi sana jambazi umsubiri akuletea alichokuibia. Manake wa kwanza kutuletea amani taifa la Tanzania sio serikali. Ndio maana hata mnaona maridhiano yanayotafutwa hayako kwa katika roho na kweli. Unajua kuna wakati ambapo mtu akifanya kitu kwa kumaanisha, hata mioyo ya watu wengine inafunguka. Lakini sasa hivi serikali inapenda ipambe pambwe, isifiwe. Lakini siku zote ukweli huwa unamweka mtu huru. Hata kwenye maandiko yetu, kwenye maandiko ya Biblia inasema kwamba mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo serikali kama wana watu sahihi wa kuwashauri, kama wanatamani kweli Watanzania mioyo yao iwe huru, ifunguke, iwaachilie, ni pale ambapo watakubali kuwa wakweli, watakubali kuwa wakweli kama serikali, na mahali ambapo wanatakiwa kufanya kustep out ya hapo ndipo ambapo watu wanaweza kuwa huru kweli. Kwa hiyo sasa, kama kanisa, kama watu wa Mungu, kama wapenda haki, amani yetu ya taifa hatutaipata kwa kusimamia itikadi za vyama vyetu. Hatutaipata kwa kuwasapoti wanasiasa. Tutaipata kwa kwenda magotini na kumuita mfalme wa amani. Kuna andiko la Yohana, Yesu alipokuwa na waga wanafunzi wake, aliwaambia Yohana 14 mstari wa 17 wa 27 inasema, amani nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Naona Yesu anaweza akatoa amani ya taifa letu pale ambapo kanisa tutakubali kuanza na Mungu kuliko kuanza na wanadamu. Wanadamu hawawezi wakatupa chochote kwa habari ya amani, maana amani haipo kwa mwanadamu, amani iko kwa Mungu. Kwa kama watu wa Mungu, kama kanisa, kama wacha Mungu, tunatakiwa tuanze na Mungu, kulia na Mungu, kumuita Mungu. Ndipo ambapo tunaweza tukaiona amani ya Tanzania. Ndipo ambapo Mungu anaweza akatutunzia amani. Mungu ndipo anapoweza kuturejeshea amani. Jambo la pili, kama tunataka tusione machafuko hayo ambayo tunaomba tunaomba, lakini bado majibu yanakuja ni machafuko. Kama tunataka kweli Mungu atusaidie, nilipokuwa naomba sasa, Mungu nilivyokuwa nasikia ndani yangu ananielekeza. Maana mimi anyway, Mungu amekuwa akisema nami kwa ndoto, lakini pia kwa sauti ya wazi, sio ila ya moyoni. Ila moja ya kitu ambacho ninakuwa nacho uhakika zaidi ni pale Mungu anaposema nami kwa ndoto. Maana kwa mawazo, hata mawazo yako yanaweza kukushawishi. Ila mara nyingi huwa nikiwa kwenye utulivu na muomba Mungu, kuna namna huwa naisikia sauti ya Mungu ya ndani, lakini sio kwamba naisikia sauti ya wazi. Hicho kipawa sina. Hatua ya pili kwa ajili ya amani ya taifa letu ni pale ambapo kuitafuta na watu. Nasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hapa ili uwe na amani na watu wote inahitaji kujishusha, inahitaji kunyenyekea, inahitaji kutotafuta haki yako, bali kusahau haki yako ili ulete amani. Mfano, moja ya ndoto ambayo niliota na ikatimia ni pale ambapo niliota ile ndoto ya tarehe 24 mwezi wa 6 2025, nilipoota mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete akiagiza Askofu Gwajima akamatwe, na kesho yake kulipokucha nikakuta makanisa ya Gwajima, kanisa la Gwajima limefungwa na baadaye mengine yote yamefungwa, na hakuna mrejesho wote ambao umetolewa kwamba nani alifunga, nani aliagiza makanisa yafungwe na kwa nini yalifungwa. Ile imekuwa kimya. Ila nikirejea hiyo ndoto ambayo niliiota kabla ya tukio, manake Mungu alikuwa ananifahamisha kitu. Sisemi moja kwa moja kwamba Rais mstaafu Kikwete ndo aliagiza makanisa yafungwe ya Gwajima, lakini kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuwa akisema na mimi, maanake inanionyesha kwamba hapa kuna kitu. Kwa hiyo hapa sasa Mungu anaposema tafuteni kwa bidii kuwa na amani, Askofu Gwajima kama mtumishi wa Mungu, kama mtu anayemjua Mungu, anatakiwa awe wa kwanza kutafuta amani. Yaani hiyo ndo kazi ambayo ni nzito pia. Umeonewa, kuna mahali unaona hujatendewa haki. Maana kwa ndoto niliona kwamba nianze kusema mbona hana kosa, mbona wanamuonea, ndio na mimi nikataka kujumuishwa kwenye hilo kosa. Sasa kama tunataka tusione machafuko, mfano ikijia hiyo ndoto ni pale ambapo Askofu Gwajima pamoja na kufungiwa makanisa, wewe ndio uwe wa kwanza kutafuta amani. Amani ya Tanzania, amani ya kanisa lako, amani ya watu wengine, amani na wale adui zako. Hiyo inafungua mlango wa Mungu kuhusika, wa Mungu kushughulika, wa Mungu kuingilia kati. Lakini pia kingine, hiki ni ushauri wangu binafsi. Nikirejea kile ambacho Mungu alinionyesha 2021 kwa habari ya Gwajima, kwamba Mungu alikuwa anampa ujumbe wa kusimama na kwa ajili ya uamsho na kwa ajili ya uchaguzi ya taifa, kumbuke kwa taifa, kwamba aandae makongamano ya maombi kwa ajili ya uamsho na kwa ajili ya taifa. Lakini baadaye hivyo, manake nikirejea hapo naona kabisa kwamba Mungu kule ambako Mungu amemuita Askofu Gwajima ni kwenye huduma zaidi. Hilo lingine la uraisi au chochote kile ambaye ingawa hajawahi kutaja linaweza likaja kama Mungu amemkusudia. Kwa nilikuwa natamani, ni ushauri, nimesema ni ushauri wangu kama mwanadamu. Hata Paulo kuna wakati alisema hapa ninaongea kama mimi. Kuna hapa naongea kama mimi. Ni pale ambapo Askofu Gwajima ataamua kujiondoa kwenye siasa na kubaki na utumishi kwa wakati huu. Hata kama Mungu amemkusudia jambo lolote, basi lije kwa mapenzi kwa Mungu kumpa tu. Lakini hapa maanake akiamua kusimama na Mungu, siasa nimeacha, kuna namna, kuna namna. Maana kuna wakati mwingine Yona anaweza akasababisha Merikebu ikayumba, kwa sababu kuna mahali Mungu amemuita ila amemlazimisha awe mahali. Mungu amekutaka uende Ninawi, wewe unaenda Tarshishi. Lazima kuna watu watapoteza mali zao. Tunaona kwenye merikebu walianza kutupa vyakula na nini, haikusaidia. Kwa hiyo simaanishi kwamba mimi ni Mungu, najua kile ambacho Mungu amekuitia, lakini kuna mahali ambapo tunajaribu kutafakari. Kwa hiyo kama Mungu amekuitia hilo eneo la siasa, endelea, lakini kama hajakuitia, inawezekana we ni Yona ambaye unafanya merikebu iyumbe. Lakini pia najaribu kurejea ile ndoto ya tarehe ngapi? No, hii ya kufungwa kwa kanisa ilikuwa ya tarehe 2 mwezi wa 5. Alafu ile nyingine ya ilikuwa hii nyingine ilikuwa ya usiku wa kuamkia tarehe 2 mwezi wa 5. Alafu ile ambao niliota kwamba tunataka kupigana na Gwajima, nikamwambia mimi na wewe hatutakiwi kupigana, tukashikana mikono, kwa tarehe 24 mwezi wa 6 2025. Manake kuna mahali ambapo yamkini tunaweza tukatofautiana, lakini Mungu anatutaka ushirika. Natamani sana kuna namna ambapo kuna mamlaka ya Mungu kubwa inaweza ikadhihirika ndani ya Gwajima akisimama na Mungu kama ilivyokuwa mwanzo, na siasa akaiweka pembeni, akamwachia Mungu kama ni mapenzi yake. Mtafuatilia watu ambao mnafuatilia, mtamfuatilia Alexander Dowie. Ni mtu ambaye Marekani aliyeleta uamsho mkubwa sana, lakini alipoingia kwenye siasa aliishia vibaya. Ndivyo ndio maana kuna wakati ambapo Mungu alinipa ujumbe mwezi wa 3 kumpelekea Askofu Dickson Kabigumila na Gwajima kwa habari ya kusimama na Mungu kwa ajili ya maombi. Ndo pale ambapo aliniblock, maana aliniambia mpaka mwezi wa 7 ndo naweza nikampata Askofu Dickson Kabigumila. Kwa kuna mambo mengine tunayapitia magumu kwa sababu Mungu alileta ujumbe au alileta wajumbe, ila hatukuwapa nafasi ya kuwasikiliza. Sikutamani kuona Askofu Dickson Kabigumila anahamasisha maandamano, maana ni mtumishi wa Mungu. Leo kuna vitu vinaweza kuchafua taswira yake ya utumishi kwa sababu tu kuna mahali ya kufungua mlango wa kusikiliza ujumbe kutoka kwa Mungu. Lakini huu ni wakati wa kuombeana, maana hata Musa mwenyewe mtumishi mkubwa alikosea. Kwa kukosea kwenye utumishi imaanisha kwamba huwezi ukasimama tena, lakini Mungu anapenda sana ule moyo wa kwamba ukigundua umekosea unarudi kwenye toba kuliko kuendelea. Ukiendelea mbele kuna kuumia. Kuna watu wanamfahamu William Branham. Mungu alimtumia kwa miujiza mikubwa sana, lakini alipoanza kuitwa na watu kwamba yeye ni Elia na akalikubali hilo jina, tunaona kilichotokea. Aliishia kubaya. Kwa nini? Mungu, kuna binadamu tunakosea, lakini Mungu anachopenda kwa mwanadamu akione ni kwamba pale anapokosea akumbuke kutubu na kurudi. Hiyo inaonyesha moyo wa toba, moyo wa unyenyekevu. Maandiko yanatuambia kwamba hakuna mwenye haki, maanake Mungu anajua udhaifu wetu kama wanadamu kwamba tunakosea, lakini kitakacho kutofautisha sasa, kitakacho kutoa mahali hapo ulipokosea ni utayari wako wa kutubu, utayari wako wa kujirudi na kusimama tena, kama ilivyokuwa kwa Daudi alipoanguka na Bathsheba. Naomba niombe, na ninaomba sasa watumishi wa Mungu ambao mnaweza mkaorganize maombi, natamani tusimame, na mimi nitalifanyia kazi ili tusimame na Mungu, tuanzie kutafuta amani kwa Mungu kwa njia ya maombi, makongamano ya maombi. Lakini cha pili, tuwe wa kwanza kutafuta amani. Maandiko yanasema ombea adui yako. Maana yake kuna wakati ambapo hata kama umeumizwa, umekosewa, bado tukirejea kwa neno la Mungu linatutaka sisi ndio tuwe wa kwanza kutafuta amani. Bado Mungu anataka sisi ndio tuwe wa kwanza. Sisi ndio tuwe wa kwanza.
Maandiko yanasemaje? Ukipigwa shavu hili geuza na lingine. Maanake sisi ni watu wa kutafuta amani siku zote. Hata kama wewe ndio umekosewa kwanza, unatafuta amani kwanza. Hiyo ndo kanuni ya Mungu, kama kweli tunataka tuitwe wana wa Mungu. Ndio maana Stefano pamoja na kupigwa mawe, ndio huyo alisema, Baba wasamehe, maana wajua litendalo. Mungu anatutaka sisi tuwe wa kwanza kutafuta amani, hata haijalishi tumekosewa au hatujakosewa. Ujumbe huu uwafikie watu wa Mungu, wafikie wa Tanzania, wafikie. Kwa mara ya kwanza mimi leo kumuita Samia Suluhu Hassan rais, na ni baada ya kuambiwa ndani yangu wakati naomba kwamba kama sikuweza kuzuia Samia asiwe rais, kwa nini wewe unakataa kumuita rais? Nikakumbushwa habari za Yesu wakati anazaliwa. Herode aliwaua watoto wa miaka 2 hadi chini, na Mungu hakumuua Herode, badala yake akamficha Yesu. Kwa imenifundisha unyenyekevu wa hali ya juu kwamba sitakiwi kuongozwa na hisia, natakiwa kurudi mbele za Mungu kila siku. Musa alipotaka kuwaongoza wana wa Israeli kwa akili zake aliishia kuua, ila alipokubali kuongozwa na Mungu, kuna wakati Mungu alikuwa anampeleka mlimani siku 40 ili tu apate cha kufanya, apate cha kuongoza. Maanake kuna wakati ambapo usiporudi kwa Mungu, usipoenda na Mungu, utajua alichokuitia Mungu, ili utakosea kukiendea alichokuitia Mungu, kama ilivyokuwa kwa Musa mwanzoni. Naomba nihitimishe kwa maombi. Mungu uliye hai, Baba wa neema, Mungu wa fadhili zote, ninakuja kwako Bwana nikiungama mbele zako kwa kile ambacho tumekifanya. Ninaungama kwa kile ambacho serikali ya Tanzania imekifanya. E Bwana Mungu, hatuhitaji kuficha kile kilichofanyika, bali tunahitaji Bwana ukweli. E Bwana Mungu, naomba utusamehe, isaidie serikali Bwana. Ninasimama kinyume na shetani aliyekamata serikali na ambao anaitumia vibaya, kama ambavyo shetani alimwingia Yuda ili amsaliti Yesu, ndivyo ambavyo shetani ameingia serikali ya Tanzania kufanya kinyume. Mungu, ninaomba usimame na uangushe ufalme wa shetani kwa mamlaka jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini naomba rehema na toba kwa ajili ya Rais Samia. Yeye ni mwanadamu, na wewe Mungu hupo kuwaadhibu waovu, bali unachotamani ni kuona toba ndani yao. Ninaomba kwa ajili yake, naomba umsamehe na umpe mlango wa kutokea kwenye wakati huu Bwana, ambao ndani yake sio rahisi, lakini Mungu mpe mlango wa kutokea. Wako watu ambao wamehusika na mauaji pia Bwana Mungu, naombea rehema na toba. Baba, wape kukujua wewe, wape kurudi kwako, maana Mungu wewe hufurahii kufa kwake mwovu. Aliyeandika vitabu vingi vya Biblia alihusika kwenye kulitesa kanisa, kuwatupa watu gerezani. Kwa Mungu wewe huangalii uovu wa mtu, unaangalia moyo wa mtu unapogeuka. Mungu simama, wape neema ya kukujua Mungu wa kweli. Ninaomba Bwana kwa ajili ya taifa, maumivu tuliyo nayo, vidonda vilivyo mioyoni mwetu Bwana haviwezi kutibika kwa unafiki wa serikali, haviwezi kutibika ikiwa kwa serikali kuwa nafiki na kutokuwa wazi na kutokuwa kweli. Wewe peke yako ndio unayeweza kutuponya mioyo yetu. Mungu tusaidie. Inua watu wenye hekima watakaoweza kuiongoza serikali katika ushauri na katika njia njema, lakini endelea kutuinua katika roho ya neema na kuomba kwa ajili ya taifa. Mungu, naomba usimame. Epusha Mungu yale machafuko ambayo umeendelea kutuonyesha kama taifa. Mungu, tunatamani Bwana yasitokee kama ilivyotokea mwanzo. Tuepushe nayo Bwana. Tuinulie hii roho ya kutafuta amani na watu wote. Tuinulie Bwana. Tuinulie Bwana hii roho ya kutafuta amani kwako na kutafuta amani na watu wote. E Mungu, simama na taifa la Tanzania.
Ninaomba kwa jina pekee la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana. Amen. Tuendelee kuomba.